Bila shaka hujambo na uko tayari kabisa kwa ajili ya kufuatilia taarifa mbalimbali za michezo kupitia makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Kama ilivyo kawaida, uniazime yako macho na masikio. Sasa ni kupitisha kwenye taarifa moja baada ya nyingine. Mimi ni Omar Katanga. Nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Simon Msuva, John Bocco na Bakari Nondo Mwamnyeto wamewatoa hofu wa Tanzania kwamba kesho watapambana kuhakikisha Tanzania inafuzu kushiriki michuano ya AFCON licha ya kwamba wanakipiga ugenini.
Kutoka Annaba, Algeria, tunapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na kwa kuanza nazungumza na John Raphael Bocco, nyota wa timu ya taifa ya Tanzania. Tunahitaji alama moja tu kuweza kufuzu AFCON kwa mwaka 2023 tutakayofanyika kule nchini Ivory Coast. Yapi ambayo anayazungumza kutokana na changamoto kubwa hii ambayo tuko nayo mbele yetu kabla ya mchezo? John Raphael Bocco, tuna mchezo ambao unahitaji tupate alama moja kama sio tatu katika mchezo wetu dhidi ya Algeria. Pengine wachezaji mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba tunapeleka furaha nchini Tanzania baada ya mchezo?
Tuna matarajio makubwa sisi kama wachezaji kuweza kufanya vizuri tuweze kuvuka katika hii hatua, lakini kikubwa ni mchezo mgumu ambao tunatakiwa tupambane kwa ajili ya timu yetu, kwa ajili ya nchi yetu. Tunajua jukumu lilokuwepo mbele yetu ni kubwa sana, kuwa tunawakilisha mamilioni ya Tanzania. Kwa hiyo kwa dhamana hiyo hatuna budi kupambana ili kuweza kuisaidia nchi yetu kuweza kusonga mbele na kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania vizuri kabisa katika hii hatua, katika huu mchezo. Lakini kikubwa sisi kama wachezaji tunaamini, tunachowaomba tu Tanzania kuwa watutangulize mbele kwa dua zao, waweze kutuombea, tuwe na afya njema na tuwe na mioyo mikubwa kuweza kupambana kwa ajili ya nchi yetu.
Mpira sasa hivi ni uwanjani, inawezekana kawa kuna vitu vingi nje vinaendelea, lakini mpira sasa hivi unachezeka sana uwanjani na mpira umekuwa kwa kiasi kikubwa. Matokeo mtu anaweza akapata hata ugenini, na hata ukiangalia timu yetu ya taifa ina matokeo mazuri zaidi tukiwa ugenini. Hata nyumbani pia tunapata matokeo, lakini nje tumekuwa tukipata matokeo zaidi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu hatuangalii vitu ambavyo wao watakavyovifanya kututoa mchezoni. Sisi tutafocus cha mwalimu alichokisema, na sisi kama wachezaji tunajua nini umuhimu wa huu mchezo, kwa sababu ukiangalia ni mchezo wetu wa mwisho ambao ndio unafunga kila kitu katika group letu, na ukiangalia tuna nafasi bado ya kufuzu, na sio sisi wachezaji tunahitaji kufuzu, hata Watanzania kwa ujumla ambao wako nyuma yetu wakituombea kila siku. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kuwaangusha, tupo hapa kwa ajili ya taifa. Tunajua umuhimu wa taifa, na unapoitwa timu ya taifa unakuwa proud. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa huu mchezo.
Sisi ni wageni. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kuweza kutafuta ushindi. Tukikosa ushindi basi tuweze kupata hata draw, lakini mchezo utakuwa ni mgumu na sisi tunajua kama mchezo utakuwa mgumu, basi tunakuja kupambana kwa jasho na damu.
Timu hiyo ya taifa ya Tanzania kesho inatarajia kushuka dimbani kucheza mchezo huo wa mwisho wa kuwania kufuzu kucheza michuano ya AFCON, mchezo ambao watacheza dhidi ya Algeria. Kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche amesema kikosi chake kina wachezaji wenye uzoefu mkubwa, kitu ambacho anaamini kitasaidia wao kupata ushindi na kufuzu kuingia AFCON.
We know it's a tough game, and we prepare ourselves to make it here in Algeria. We don't have that chance to make it in Dar es Salaam against Uganda. But football still logical. I believe on my boy. I believe to our team, and we have quality. We have players who can make it. Me, I don't see the name. I saw only who can bring something in the team. The last game there are some players play. Today or tomorrow there are some players not good to play, because this time this game is a special game. We need to play with experience. I know people maybe they saw the list, they saw some players like Bocco, like Jonas, like Kennedy. You see, in football, it's not only about tactical thing, about technical, it's about the spirit, it's about experience. We need players, we have young team also in our team. You need players who can give example, they have experience for that qualification. We are not focused about who we have. We have plan, we have goal.
There are only one thing what we are thinking is to make Tanzania happy. I am not thinking about anything. The only one thing I want to see our people happy. I want to see all Tanzania happy. There are no price for that thing. We are going to fight for them. We are going to give everything what we have in this game. And football still football, but we are going to fight. This is 100%. We are not going to be there to wait, because Algeria is big name. It's not, they are big name and they are big heart. I want to be with the players with big hearts tomorrow.
Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko Algeria, mkuu wa msafara wa timu hiyo ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Saidi Sudi amesema kila kitu kipo shwari kuelekea mchezo huo, na kikubwa wa Tanzania wanatakiwa kuiombea timu iweze kufanya vizuri hiyo kesho.
Naam, jambo linapofanyika lazima kuwe na mipango, na hasa kwenye masuala ya safari, basi lazima kuwe na mkuu wa msafara ambaye anaongoza safari kutoka eneo lingine mpaka eneo lingine. Kutoka Tanzania mpaka hapa Annaba lazima kuwe na mtu ambaye ana la kusafirisha timu mpaka hapo. Sasa tunazungumza na mkuu wa msafara Said Sud ambaye ni mjumbe pia wa kamati ya utendaji wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF. Said Sud atuambie kuhusiana na kile ambacho timu imepitia wakati ikitoka Dar es Salaam mpaka inaenda pale Tunisia, kutoka Tunisia na kuja hapa katika mji wa Annaba.
Kwa kweli kimpangilio tumepata safari nzuri, kwa maana safari niseme ilikuwa ni ndefu, lakini ndefu pamoja na urefu wake kumekuwa na mpangilio mzuri wa mazoezi katikati hapo, sehemu tunazopumzikia mazoezi yamekuwa yameendelea, na mpaka tumeweza kufika hapa Annaba tumekuja vizuri na wachezaji wako katika hali nzuri.
Wakati unafanya haya masuala ya usafiri kutoka Dar es Salaam baadaye mkaingia Tunisia, lakini Tunisia kuja hapa, matatizo yoyote ambayo yamekukumba msafara wako mpaka sasa hivi?
Matatizo ni ya kawaida, hakuna matatizo major ambayo tunaweza tukasema yamekuwa ni tatizo tusiweze ku concentrate kwenye mechi yetu. Kikubwa matatizo yote tu yameweza kukabiliwa, yameweza kutatuliwa na wachezaji wako katika hali nzuri. Tumekuja, hatuna tatizo la kuweza kulalamikia as such.
Leo kama unavyofahamu kwamba ni siku moja kabla ya mchezo, kwa hiyo tutakuwa tuna mazoezi kwenye muda ambao mchezo unachezwa. Mchezo utakuwa ni saa 2 za usiku kwa hapa Algeria, ambao ni saa 4 za usiku nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na maandalizi hayo katika siku ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wenyewe, lakini tumeungana na wachezaji wengine ambao wanacheza soka nje, ukiondoa Msuva ambaye tulikutana naye pale Tunisia kwa sababu timu yake ilipiga kambi pale, kwa hiyo tukaungana naye kuanzia pale Tunisia. Lakini tulipoingia Algeria tayari pia tumeungana na wachezaji wengine ambao wanacheza nje, kwa maana kina Abraham Morris, kina Abdi Banda, kina Novatus, vile vile Haji Mnoga, Ben Staki. Kwa hiyo utaona ni wachezaji wote ambao wanacheza nje wamewasili, kwa maana kwamba tumewakuta hapa Algeria, kwa hiyo tumeungana nao, na kwenye programu ya jana walishiriki pamoja na wenzao, na hivyo leo tunaendelea tena kuelekea kwenye mchezo huo muhimu sana wa kufuzu AFCON.
Waziri wa michezo hapa nchini Damas Ndumbaro yeye ameomba Watanzania kuiombea timu ya taifa ili iweze kufanya vizuri kwenye mchezo huo dhidi ya wenyeji watakaocheza, kwa kuwa matokeo ya sare ama ushindi Tanzania itapata tiketi ya kucheza michuano ya AFCON mwakani.
Kesho tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2023 kule nchini Algeria, timu yetu ya soka ya taifa kwa jina maarufu Taifa Stars inacheza na timu ya taifa ya Algeria katika kung'ang'ania kufuzu kwenda AFCON. Ni mechi ya mwisho, ni mechi muhimu sana, ni mechi ya uamuzi kama tunafuzu au la. Dua za Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yao zielekezwe kuiombea timu yetu ya taifa, Taifa Stars kule nchini Algeria, ili tuweze kufuzu. Na ili tufuzu, tunatakiwa ama tupate ushindi ama tupate sare ya aina yoyote. Tuombee Taifa Stars waweze kupeperusha bendera vizuri na tuandike historia chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu, timu yetu ifuzu iende AFCON. Niwaombe Watanzania wote kwa sala zetu, kwa imani zetu na kwa dua zetu, Tuiombee timu yetu iweze kushinda, tuiombee Taifa Stars kila laheri. Tuna kila sababu ya kushinda, tuna nia ya kushinda na tuna uwezo wa kushinda. Taifa Stars, kazi iendelee.
Wakati kauli za pamoja zikiwa zinaendelea kutolewa kote nchini, mkuu wa wilaya ya Morogoro Rebecca Nsemwa amesema timu ya taifa Taifa Stars itafanya vizuri dhidi ya Algeria na kufanikiwa kufuzu AFCON.
Napenda kuchukua fursa hii kuwatakia kila la heri timu yetu Taifa Stars ambayo inakwenda kucheza na Algeria katika kuwania nafasi ya kufuzu mashindano ya AFCON. Sisi Watanzania wote kwa ujumla tunawatakia kila la heri na tunaamini vijana wetu watakwenda kufanya vizuri, kwani kikosi kiko imara kama unavyokiona. Mwalimu amechagua kikosi kilicho imara, tuna walimu wazuri, lakini pia tuna vijana wenye morali ambao wanahitaji kuhakikisha tumefuzu katika mashindano hayo. Nia tunayo, sababu tunayo na uwezo tunao. Niseme kwamba Taifa Stars tuko vizuri, tunaenda kuingia katika mashindano, tunaenda kuingia katika mechi hii tukiwa tayari tuna pointi 7 kibundoni. Kwa hiyo tunahitaji suluhu tu, yani pointi moja tu inaweza kutusaidia sisi kuvuka katika hatua hii. Lakini kadri ninavyoona vijana walivyo na timu yetu ilivyo na morali, nina uhakika tutakwenda kupata zaidi ya suluhu. Yani tutakwenda kupata ushindi, hivyo tutakwenda kuwa na pointi 3, sio moja, tutaenda kupata pointi 3 zaidi. Hivyo tuna matumaini makubwa sana, na sisi kama Watanzania tumeshapata shangwe sana. Macho yetu, vijana wetu wa Taifa Stars wajue macho ya Watanzania wote yako mbele yao, masikio yetu tunasikiliza na mioyo yetu tunawaombea. Tunahitaji sana kufuzu AFCON ili tuendelee kuitangaza nchi yetu ya Tanzania.
Naam, kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi, tarajia tena hapa kuja kuendelea na makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Naam, karibu tena, tuendelee sasa na makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Bado uko nami Omar Katanga. Tuangazie sasa mashabiki wa soka hapa Dar es Salaam, wao wameitakia heri Taifa Stars kuelekea katika mchezo wake huo wa kesho wa kufuzu kucheza michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, ambao mchezo huo watacheza wakiwa ugenini.
Kesho timu yetu ya taifa itakuwa uwanjani. Kwa kama Watanzania wote, ni matumaini yetu makubwa kwamba timu yetu itafanya vizuri. Sasa kikubwa kwamba wote tuombe Mungu, tuombe dua, maana ni kazi ngumu, sio ya kusema mdomoni. Ni kazi ambayo kila mtu anahitaji afanye alichokuwa amepewa. Yaani mchezaji aonyeshe uwezo wake, mwalimu naye atumie, na sisi huku nje mashabiki tutaendelea kuiombea dua, maana si kazi yetu itakuwa dua labda na kelele kwenye vibanda umiza, kwa sababu hatuwezi kufika huko iliko timu. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaendelea kuiombea timu, wapambane wakiamini kwamba sisi tupo nyuma yao, tunawasapoti na maombi yetu makubwa, matarajio yetu kidogo kitaweza kutusaidia, maana yake tupate sare. So matokeo mengine yote hayawezi kutusaidia zaidi ya sare na kushinda. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaombea dua tupate matokeo, maana ndio tunayoyahitaji.
Kubwa naombea sana timu yetu ya taifa kesho katika mchezo na Algeria tuweze kupata matokeo ya ushindi au draw, na tunaombea mabaya kwa timu ya Uganda ambao kesho tunacheza, tunaomba kwanza ifungwe. Alafu kubwa support inatakiwa kwa Watanzania wote, si kwangu mimi tu bali kwa Watanzania wote, kwa sababu timu ya taifa inavyocheza inawakilisha taifa letu. Alafu kikubwa pia mama anatusupport sana. Kwa support kama inatoka kwa mama, kwa nini sisi tushinde kutoa support kama Tanzania? Kwa kikubwa naiombea dua timu yetu ya taifa iweze kupata matokeo mazuri kesho, hata tukikosa kushinda basi tu draw ili tuweze kupita qualify.
Hebu tuelekee mkoani Rukwa tukaangalie pia mashabiki wa Tanzania nao wanasema namna gani kuelekea mchezo huo wa kesho dhidi ya Algeria.
Kitu cha kwanza, mimi nina imani kubwa kwamba msimu 2024 Taifa Stars wanaenda AFCON. Ndio imani yangu kubwa ambayo ninayo moyoni mwangu. Hamu yetu ni kwenda AFCON msimu ujao. La kusema Samatta hapa fomu, kusema sijui nani hapa fomu, hayo maneno kumtaja mchezaji mmoja mmoja, hayo ndio mwandishi wa mashabiki tuache.
Wachezaji wajitume kama wakina Msuva, wakina Novatus, unaona wanajituma, unaona kitu wanachokipigania ni kweli na ndivyo inavyotakiwa wote.
Hii mechi kwetu ni mechi ya mwisho. Iwe mvua iwe jua, ni lazima tushinde twende AFCON. Tukifungwa na Algeria, sidhani kama tunaenda AFCON. Wachezaji wa Taifa Stars wajue kabisa kuwa huku nyuma wametuacha washabiki Ambao ni nchi nzima tuko zaidi ya milioni 60. Sasa wao wanakuwa labda 25 au 11. Watupambanie sisi ambao tuko nje, tunaunga mkono. Tunaunga mkono kwa wachezaji wetu kwa sababu tunaipenda Taifa Stars ya timu yetu, lakini tuna imani na benchi la ufundi. Kilichobaki wachezaji, mimi naombea Mungu amke salama, lakini pia wajitume uwanjani ili tupate matokeo, iwe sare au ushindi. Sisi kwetu ilimradi tufuzu, twende AFCON.
Hao ni mashabiki kutoka Rukwa, na sasa tuelekee mkoani Geita nako mashabiki wanasema namna gani kuelekea mchezo huo. Hebu tuwasikilize na kuwatazama.
Ukiangalia kwenye kundi letu tuna alama 7, ambazo alama 7 hizo tunahitajika alama moja tu kuweza kufuzu michuano ya AFCON. Kwa hiyo unaona kwamba kuipata alama moja kwa timu ya Algeria inaweza kuwa ni ngumu, lakini kwa kikosi ambacho kimeweza kuitwa na mwalimu tuna uhakika, kwa sababu hata wachezaji wa kigeni wameongezeka, kwa hiyo experience imekuwa ni kubwa sana kwa wachezaji.
Taifa Stars wanatakiwa kuwa watumwa wa mchezo, wakubali kutumikia, kuhakikisha kwamba wanahakikisha wanakaba kwa nidhamu, na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba kwanza haturuhusu goli lolote lile. Tukishaweza kuhakikisha kwamba haturuhusu goli lolote, maanake sasa hapo ndo approach ya pili iwe ni kushambulia, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba tunapata goli.
Mimi naiombea heri sana timu yetu ya Tanzania iweze kupata ushindi ili tuweze kupata turudi na ushindi hapa nchini Tanzania. Lakini pia naiombea njaa timu ya Uganda iweze kushindwa ili sisi Tanzania tuweze kupata ushindi katika kundi letu, tuwe mshindi wa pili na tuweze kupata ushindi. Na pia tunamwamini sana kocha wetu tunamwamini sana na wachezaji wetu tunawaamini sana.
Kauli za pamoja za kuiombea heri Taifa Stars katika mechi yake dhidi ya Algeria zinazidi kutolewa katika maeneo mbalimbali ya nchi, na mkoani Singida nako mambo yako namna gani? Twende tukaangalie.
Matumaini makubwa kwa kweli, kwa sababu ni timu ambayo kwa imeundwa kiufundi wa hali ya juu, ingawa ni wachezaji wapya na kocha mpya, lakini tuna imani kutokana na uongozi uliopo kwamba taifa itasonga mbele.
Algeria ni timu ngumu, lakini kama mwalimu atafanya vizuri na benchi lake la ufundi tunaweza tukapata matokeo ima ya sare au kupata lau ushindi. Pia Watanzania tuzidi kuiombea timu yetu iweze kufanya vizuri ili angalau mwakani tuingie kwenye mashindano ya AFCON.
Taifa Stars ishinde, ishinde tena kwa kishindo, kwa sababu ndio timu tunaitegemea sisi wa Tanzania.
Wachezaji wasio na hofu, wajiamini, na sisi tunaweza kuamini ili tuweze kuwashangilia vizuri waweze kushinda.
Katika mkoa wa Katavi nako mashabiki wakasema hawakubali kubaki nyuma, watoe maneno kidogo kuelekea mechi hiyo Stars dhidi ya Algeria.
Wachezaji wapo wazuri, lakini pia benchi la ufundi limejipanga, lakini pia sisi washabiki ambao ni wachezaji wa 12 tunahakikisha tutasupport timu yetu ya taifa.
Ni wajibu wetu kuendelea kuiunga timu yetu ya taifa, lakini kuendelea kusali na kuiombea dua kuhakikisha kwamba wanaporudi basi wanakuja na ushindi.
Ni mchezo mgumu, lakini tunasema kwenye football mwalimu ndiye anayekuwa anapanga mbinu zake zaidi kuelekea katika mchezo husika.
Tukiachana na hapo sasa tuangalie hali ya uwanja wa shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu iliyopo mjini Geita imerejea katika hali ya ubora wake baada ya baadhi ya miundombinu yake kuharibiwa msimu uliopita. Akizungumzia hali ya uwanja huo, meneja wa uwanja wa Nyankumbu Michael Jinidi amesema kwamba miundombinu iliyokuwa imeharibiwa ni mifumo ya umeme kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ambapo ukarabati tayari umekwisha fanyika.
Baada ya msimu kuisha, tulidili na pichi kama unavyoliona ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji kwamba uwanja sasa hivi uko vizuri. Upande wa vyumba vya kubadilishia nguo tulirudishia mfumo wa umeme ambao ulikuwa umeibiwa kwa kuweka nyaya vizuri, kwa kuweka mfumo wa feni vizuri na kwa kuleta umeme wa TANESCO ambapo sasa hivi umeme wa TANESCO upo, kwa vyumba viko vizuri. Tulipaka rangi vioo vilivyokuwa vimevunjwa wakati wa kuibiwa mifumo wa umeme, vioo vyote tulishabadilisha. Kwa sasa hivi hali ya vyumba vya kubadilishia iko vizuri, hali ya pichi pia iko vizuri kama unavyoona. Tulipaka majukwaa rangi na vitu vyote ambavyo vilikuwa viko katika hali mbaya vyote tulibadilisha. Kwa msimu unaokuja au msimu ambao umeanza hivi karibuni, kwa upande wa mechi za nyumbani tuna mechi ambayo tunaanza na KMC nyumbani tarehe 30 mwezi wa 9 mwezi huu. Kwa maandalizi yako vizuri, uwanja uko vizuri. Kabla ya msimu kuanza, TFF walikuja kukagua uwanja. Kwa hiyo yote walioyashauri yote yako katika utekelezaji. Tunatoa wito kwa wanageita, kwa watu ambao wako pembeni ya mkoa wa Geita ambao wanaipenda sana Geita Gold, tunakaribisha sana. Msimu kianza, mechi zote zitachezewa hapa, hamna kupeleka mechi Mwanza. Kwa hiyo tunakaribisha sana, uwanja uko vizuri.
Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga, kwa niaba ya crew nzima hatuna la ziada na nikutakia usiku mwema.